Kwa majina naitwa Ndabu Lilian Swere, ni mkuu wa kitengo cha wateja binafsi hapa Absa Bank Tanzania. Siku ya leo tuna furaha kubwa kubwa sana kutangaza collaboration yetu kati ya Absa Bank na Squid Zanzibar Limited ambayo tutakuwa tukitoa mikopo ya nyumba. Ni exclusive mortgage solution ambayo itawawezesha wao kukopa na kuinvest kwenye five star luxury condo resort ambazo ziko Zanzibar. Na tunachoenda kufanya sasa hivi sio tu kwamba wanaenda kupata mikopo, lakini kinachoenda kufanyika sasa hivi ni kwamba wanapata mikopo ambayo ni mortgage, lakini pia wanaweza kuinvest kwa sababu hii ni investment, na mbali ya hapo pia wanaweza kusaidiwa katika kumanage hiyo investment yao. Kama mnavyofahamu, Absa ni benki ambayo imejikita katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wateja wetu, huduma ambazo ni za kiwango cha juu sana, lakini pia tunahakikisha kwamba tunawasaidia wateja wetu waweze kufikia malengo yao, na ndio maana tumeweza kufanya hii collaboration na Squid Zanzibar Limited, na kila mtu anaelewa kwamba wakati unaamua kununua property, it's a dream. Kwa hiyo unahitaji serious planning, unahitaji support, na ndio maana sisi tumeamua kufanya hii collaboration na Squid Zanzibar Limited ili tuweze kuwasaidia wateja wetu waweze kufikia malengo yao. Kama mnavyofahamu, ni hapo Februari mwaka huu tuliweza kuzindua product yetu ya mortgage ambayo tuliiboresha, na tulivyoiboresha tulisema sisi kama Absa kwamba tuna commit kuweza kuiboresha zaidi na pia kuongeza namba ya partners ambao wataweza kuwasaidia wateja wetu wafikishe malengo yao. Kwa hiyo tulichofanya, sasa hivi tumeongeza partner ambaye ni Squid Zanzibar Limited, na yeye atawezesha wateja wetu kuweza kuinvest. Wananunua property lakini pia wanainvest, na wanapoinvest pia wanawasaidia kumanage hiyo investment yao. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika sasa hivi, sisi tutawasupport wateja wetu katika kufinance. Kuna studio na kuna penthouse na pia kuna villas. Kwa hiyo kwenye zile studio sisi tutaweza kuwa support 70% ya amount, na kwenye villas tutaweza kuwa support waweze kupata 60% of the amount. Na kiwango cha hizi properties ambazo kwa studio inaenda mpaka milioni 456, lakini kwa villa na penthouse inaenda mpaka bilioni 1. Kama mnavyokumbuka, tulivyozindua hii product yetu ya mortgage, tuliweza kusema kwamba wateja wetu wanaweza kukopa mpaka 1 billion, na tuliweza kusema wanaweza kukopa mpaka miaka 25, na tuliweza kusema kwamba wataweza kutumia kiwango chao cha income cha asilimia 55. Na kutokana na hiyo sasa wamerahisishiwa kwa sababu mikopo yetu inafika mpaka bilioni 1, na kama mnavyoona hii penthouse na villa zinafika mpaka bilioni 1. Okay? Kwa hiyo pamoja na hiyo wanaweza wakalipa hii mikopo kwa miaka 25, hivyo inawawezesha wao kuweza kulipa kiwango kidogo sana kila mwezi. Yeah. Na kwa watu ambao wana nia ya kuinvest, mara nyingi ukichukua hiyo 1 billion yote ukasema ununue property, unaweza kufanya option ya kuinvest badala ya kuitumia yote. Kwa hiyo hii inawarahisishia maisha wateja wetu. Mbali na hiyo pia tulivyozindua hii product yetu ya mortgage February miezi 6 iliyopita, tuliweza kuwafikia diaspora. Hawa ni Watanzania ambao wanaishi nje ya nchi na wao wanaweza pia ku leverage on this opportunity. Kwa hiyo wanachoweza kufanya wao watawasiliana na sisi na wanaweza kupata huu mkopo huu. Wote mnaelewa kwamba diaspora ukitaka kuinvest unaweza ukajaribu ikawa ni isifanikiwe vile unavyotaka au isifike kile kiwango kinachotaka, lakini with Squid Zanzibar Limited kinachoweza kufanyika ni kwamba utaweza kupata hii property, mkopo unapata Absa, unaweza kuinvest na pia invest yako inakuwa manage. Kwa hiyo wewe utakuwa umetulia tu, Umepata property na pia umeinvest. Okay? Sisi kama Absa tunaangalia sana excellence, na kilichofanyika sasa hivi tumeamua kukutana na kufanya hii collaboration na Squid kwa sababu tunaelewa uwezo wao wa kazi. Tunaelewa namna gani ambao wao wamejikita kwenye hii sekta, na tunaelewa namna gani ambavyo wameweza kufanya investment mbalimbali hapa Tanzania. Kwa hiyo tutaweza kuwasaidia wateja wetu kuweza kupata hii mikopo kwa njia rahisi na ya haraka, na pia tunao experts wanaoweza kuwasaidia wao ili kuweza kufanikisha malengo yao. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwanza Squid kwa kubali kuwa nasi na kuweza kufanya hii collaboration ambayo mimi niko very excited kwa sababu najua itawasaidia wateja wetu. Na pia nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru wateja wetu wote ambao wanabank na sisi, kwa sababu bila wao sisi tusingeweza kupata haya mafanikio makubwa Absa Tanzania. Na kama mlivyosikia kwamba tumeweza kupata mafanikio makubwa sana sisi, na hii yote ni kwa ajili ya wateja wetu ambao wanatusupport. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwa encourage waweze ku capitalize on this opportunity ili waweze kuwa na investment hapo hapo waweze ku own a property. Lakini pia niweze kuongea na wale ambao hawajaweza kuwa wateja wetu mpaka sasa, kuwakaribisha Absa sio tu kwa ajili hiyo opportunity iliyotokea, lakini hata kwa product zingine nyingi ambazo tunazo sisi kama Absa. Niwashukuru sana, asanteni.
We are actually thrilled to have secured this agreement with the Absa Bank today. As CEO of the Squid Limited, the developer of the Ocean Pearl Zanzibar, we are more than actually welcome investors from Tanzania to invest in such a unique opportunity for the first time actually in the region. Of course, after Zanzibar government approved special laws in terms of real estate development, our management actually decided to go in that direction and actually to bring the first condominium hotel development in Zanzibar. Of course, in this line, Zanzibar actually enters into the same strategy as other locations in the regions like Mauritius, Seychelles, Dubai, and of course, like many other places like Europe and US, which actually they have a history in developing condominium hotels. Even the colleagues from Absa explained a bit. I want just to bring some clarity on this. Condominium hotel gives the opportunity to potential investors to actually increase the returns from real estate investment, comparing with the regular real estate investment in residences. That means that any investor can actually have a holiday location to enjoy, and in the same times to bring minimum double probably returns on investment comparing with the residence units. Why is that? Because such a development is going to be managed and operated by a luxury experienced operator, which is going to bring a lot of benefits, definitely a higher returns, in the same times of actually a very securing ways of getting money from real estate. Our project actually this year was among the ones who received the strategic investment status from the government of Zanzibar, which is going to bring also a lot of benefits in terms of taxations, in terms of flexibility, and of course, also which is actually a confirmation of the potential of this project. The project is developed on a 14 hectares land in the Nungwi, in most actually attractive touristic destination in Zanzibar. What is we called a first phase, because we are looking to develop a second phase after this, exactly in the same location. In the first phase, we are looking at about 238 units to offer to the market. As my colleague from Absa said, composed from studios, penthouses, villas, and extra luxury villas, with all the facilities for a hotel. That means almost 11,000 square meters of pools available, We have what is called Entertainment Center, The Pearl, which is our, let's say, unique design concept, the Ark. If you can see on our website, it's actually going to bring something like a very iconic concept for the first time in Zanzibar. Also, all of our units is going to be facing the sea, because we're going to bring, we actually building something like Riviera type of constructions. Every unit is going to actually face the ocean. I'm sure that our colleagues, as mentioned into the press release, the very actually good things in this collaboration with ABSA is that it's going to bring a lot of security for the potential Tanzanian investors. In the same time, the return on investment is an extra security for paying back the mortgages, as we expect that the annual returns on investment to exceed the let's say, the forecasted credit mortgage repayment plan. So that
Haya, mi naitwa Gina Washington, ni sales manager wa hii project The Ocean Pearl Zanzibar. Kutokana na swali ulilouliza, nimeelewa pale confusion inapotokea. Kitu cha kwanza ambacho inabidi uelewe ni kwamba hii project sio makazi, kwamba unanunua nyumba unaenda kuishi na familia yako. Hii ni hoteli. Kama ambavyo mnaona Serena Hoteli pale. Kuna watu wengi wangependa kumiliki Serena Hoteli, lakini hauna uwezo wewe mwenyewe utafute pesa, ununue kiwanja, ujenge, alafu utafute operator urun ile hoteli. Lakini tunachokifanya sisi, tumeleta mfumo ambao huku ni kwa mara ya kwanza tunafanya, lakini nchi za wenzetu wameshazoea kufanya. Wana kitu kinaitwa condo hotel au condo resort. Hii maana yake ni kwamba kunakuwa na hoteli, lakini wamiliki ni wengi, sio mmiliki mmoja. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kuwa sehemu ya hii hoteli anaruhusiwa. Sasa utakuwaje sehemu ya hii hoteli? Inategemea na wewe mwenyewe kiwango chako ambacho unaweza kununua. Sasa najua Watanzania wengi mmezoea hoteli inakuwaga ni chumba kimoja tu, si ndio? Unaingia, unatoka. Lakini hii ni hoteli ya aina tofauti, ni 5 star luxury condo hotel, ambapo unaweza ukaenda kwenye hiyo hoteli, kuna vyumba vya aina tofauti. Kuna kuanzia chumba kimoja ambacho kina hadi jiko, unaweza hadi ukajipikia huko ndani, lakini ni hoteli na ni 5 star. Na kuna villa ambayo ni imekaa peke yake, ina swimming pool kubwa, ina jacuzzi, unaenda na familia, mnakaa watu 4 au watu 8, lakini yote yuko ndani ya hoteli moja. Sasa tunachofanya ni kuwakaribisha Watanzania kupitia mkopo wa ABSA walioko hapa na wanaoishi nje pia kuwa sehemu ya. Sasa kuna kuanzia chumba kimoja ambao ndio hiyo wanaita studio. Unakuta kuna sebule, kuna jiko, kuna chumba cha kulala na kuna baraza. Alafu kuna vyumba viwili ambao ndio penthouse. Penthouse ni zile nyumba ambazo zinakuwa juu ya ghorofa kabisa. Yaani ukienda kwenye ghorofa, labda ghorofa la floor 5, ile floor ya juu kabisa unapata ni penthouse. Sasa hii penthouse yenyewe ni vyumba viwili. Alafu kuna villa ambazo ziko zenyewe, yaani unakuwa ni wewe mwenyewe kiwanja chako, una swimming pool yako wewe mwenyewe, haushare na mtu. Hii kuna hadi ya vyumba viwili ambao mnaweza mkakaa watu 8, ghorofa moja, vyumba viwili. Alafu kuna hiyo luxury villa ambao ni vyumba 4, mnaweza mkaenda mkakaa hadi watu 8. Natumaini hapo nimekuelewesha vizuri, umeweza kuelewa hivi vyumba vinakuaje, hizi studio inakuaje, hizi penthouse inakuaje. Sasa unavyonunua inakuaje? Sawa, ni ya kwako, lakini ukiamua kuinvest kwenye huu mfumo ni kwamba unanunua, ni ya kwako na miliki, lakini kuna operator mkubwa ambaye anajulikana. Tuseme kwa mfano, tuongelee operator mliowazoea hapa Tanzania. Kwa mfano unaweza ukakuta Serena au Hyatt ndiye ana manage hiyo hoteli. Sio kwamba wewe utaamua mimi ninamiliki hoteli, siku yote unayojisikia unaenda tu. Hapana. Ni kwamba wale wataimanage, watairun kama hoteli yoyote nyingine, alafu wewe utapata faida kutokana na management ambayo inafanyika kwenye ile hoteli. Na ndio maana mkawa mnaambiwa tofauti kati ya kuinvest kwenye nyumba za kawaida za malazi na hoteli kama hizi ni kwamba faida zake ni kubwa zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.